Ujumbe wa leo ni ujumbe unaohusu kubatizwa katika Roho Mtakatifu au kubatizwa katika ziwa la moto. Nitakuwa na vifungu vitano vya kupitia. Nitakuwa na utangulizi, nitakuja kwenye tofauti ya kuzimu na ziwa la moto, nitakuja kwenye hukumu sita za Mungu, alafu nitakuja kwenye awamu za hukumu za jehanamu ya moto, alafu ndio mchakato namba 5, ubatizo katika Roho Mtakatifu na ubatizo wa ziwa la moto, itakuwa ndio hitimisho. Kwa nini ujumbe huu? Ujumbe huu umekuja kwa nguvu kwangu za Roho Mtakatifu baada ya kushuhudiwa kwamba kizazi hiki chetu cha sasa hakina hofu ya Mungu kabisa. Kuanzia mtaani, majumbani mpaka kanisani. Hakuna hofu ya Mungu kabisa. Kizazi hiki kinaogopa kifo cha kimwili, kinaogopa kufa na corona, kinaogopa kufa na majambazi, kinaogopa kufa na magaidi, lakini hakiogopi yule ambaye Yesu alisema katika Mathayo sura ya 10 mstari wa 28 aliposema, msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua na roho. Afadhali muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Unasikia hiyo? Yesu anasema msiogope kifo cha mwili, ogopa kifo cha mwili kinachoambatana na kifo cha roho. Sasa kizazi hiki kimepoteza hofu ya Mungu, na ndiyo maana pasipokuwa na hofu ya Mungu hakuna utakatifu wa kweli, hakuna utumishi kwa Mungu wa kweli wa kujituma, na hakuna mwelekeo wa kiroho. Watu wanakuwepo kwa sababu wapo katika desturi za kidini, lakini hakuna kitu ndani kinachowasukuma kwamba huko mbeleni tunakokwenda tunakwenda kuwajibika. Kuna kuwajibika huko mbele ya safari. Hiyo hisia ya kuwajibika mbele ya safari inakuwepo kama ipo hofu ya Mungu. Sasa nataka nianze kuelezea kwa kifupi utangulizi. Nimewahi kuzungumza huko nyuma, waliokuwepo mtakumbuka, lakini nazungumza kwa upya kwa sababu na assume hamkuwepo. Maneno yote aliyosema Bwana Yesu katika Injili, Mathayo, Luka, Marko na Yohana, yale yaliyonakiliwa kwamba Yesu kasema, Yesu kasema, ukiyapanga katika mfumo wa mada 10 kuu za maneno ya Yesu Kristo katika Biblia, hayo maneno yote ukayatengenezea mada 10, Na huu ni utafiti ambao nimeufanya, sio kwamba ni nadharia. Utakuta mada kuu tatu za kwanza. Moja ya kwanza yenye maneno mengi ambayo Yesu aliyasema inamhusu Mungu na nafsi zake tatu. Yameandikwa maneno yanayomhusu Mungu mara 376, ambayo ni sawasawa na asilimia 25.3 ya maneno yote Yesu aliyosema katika Agano Jipya. Kwa hiyo uzito wa maneno aliyosema Yesu yalianza na Mungu kwanza, na ni Mungu ambaye ametambulisha nafsi tatu za Mungu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Na amekuwa akisema mara nyingi kati ya yeye na Baba, uhusiano wake mara nyingi. Maneno yake, wingi wake, kipaumbele kilikuwa ni Mungu. Kipaumbele cha pili cha maneno ya Yesu Kristo ni mambo ya ufalme wa Mungu na mbinguni. Yaani mambo ya mbinguni na ufalme wa Mungu. Ukiyahesabu maneno yote yanayohusu ufalme wa Mungu mbinguni, jumla yake yote ni maneno 273, asilimia 16.3 ya maneno yote aliyosema Yesu katika Agano Jipya. Na mada kuu ya tatu katika mada kuu 10, mada kuu ya tatu ya maneno ya Yesu katika wingi wake ni adhabu ya milele kuzimuni na ziwa la moto. Adhabu ya milele kuzimuni na katika ziwa la moto, mara 172, asilimia 11.5. Sasa nikikutajia tu 4 mpaka 10 utashangaa yale ambayo ulidhani kwamba ingekuwa ndio ya kwanza hayako ya kwanza wala hayako ya pili, hayako ya tatu. Mada ya 4 ni wanafunzi na utumishi kwa Yesu Kristo. Mada ya 5 ni mwana wa Adamu na mwana wa Daudi na Masihi. Mada ya 6 ni maombi ambayo ungedhani ndio ya kwanza. Mada ya 7 ni imani. Mada ya 8 ni upendo, imeandikwa mara 65 tu. Mada ya 9 ni baba yangu na baba yenu. Mada ya 10 ni matendo au kazi. Unaona hayo yote 7 ni mada ambazo Yesu alisema kwa maneno yake, lakini maneno yaliyoongoza katika namba 1, 2, 3, ya kwanza Mungu, ya pili mbinguni, ya tatu jehanamu. Halo. Kwa nini Yesu aliweka uzito katika hayo matatu? Kwanza alitaka tumjue Mungu katika uhalisia wake, kwa sababu yeye ndiye mwenye uwezo wa kumtambulisha vile alivyo, tofauti na Torati. Lakini pili, alitaka watu wahamasike kumwamini ili waingie mbinguni, ili waende mbinguni. Lengo lake, mapenzi yake na ya baba yake, tuingie mbinguni. Sasa ya tatu inakuwa ni ziwa la moto kwa wasiotaka kwenda mbinguni. Halo. Tuko pamoja hapo? Tatu, alitumia muda mwingi kuelezea hasara na tahadhari ya kukataa kanuni za ufalme wa kuingia mbinguni. Matokeo yake ni nini? Ndio maana hiyo ikachukua nafasi kubwa, na ndio ujumbe wa leo unachukua nafasi kubwa kwa sababu kama nilivyosema ni ujumbe wa kinabii, unakwenda kusema mambo yajayo. Sasa hiyo ilikuwa ni utangulizi.